Na vijana katika kaunti ya Murang'a wanatarajiwa kufaidika na mradi wa vyumba vya bei nafuu, huku wanyakuzi wa ardhi wakitahadharishwa. Wakati huo huo, serikali ikitaja kwamba haitokubali wastawishaji wa kibinafsi kuingia katika shamba ambazo ama mashamba yanayomilikiwa na umma na yaliyotengwa kwa mradi huo. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a, mkurugenzi wa mradi huo wa vyumba vya bei nafuu Wilson Irungu amehakikisha kwamba serikali inapanga kuanzisha mradi huo ili kuwasaidia sio tu vijana bali pia wafanyikazi wa umma.
Kazi ikianza mambo na housing, yani affordable, hiyo sasa hiyo project ya affordable nini housing, ningependa tu azingatie, alafu afuatilie vijana ili wakaweze kupata hizo ma project. Juu imefika mahali tunasikia ati asijui oh, ati vijana sisi ndo viongozi wa kesho, na hiyo kesho haifiki. So ningependa kusema hivi, tafadhali atupatie hizo project ili vijana wajiinue.
Hiyo mpango ya affordable housing hapa Murang'a kuna 4 sites, ama serikali imetoa mashamba 4 na imesha advertise ndio partners wakuje. Serikali inatoa shamba na yeye partner anakuja na pesa yake, wanafanya kitu inaitwa MOU na serikali. Wakijenga hizo nyumba zitarudi ziuziwe wananchi wa Murang'a, na wale pia wengine watakuwa na nia ya kununua hizo nyumba. Na hiyo mpango wakati itaanza, vijana ndio watapewa nafasi ya kulete kama ni madirisha, kama ni milango, kama ni simiti, wao ndio wale watu wa Murang'a wako ndio watapewa hiyo nafasi ya kuleta hizo material, na wananchi watasaidika, sababu serikali inanuia watu waishi kwa makao mazuri ambayo si ya gharama ya juu. Ndio maana hii teknolojia ya kutumia mchanga ile tunajua mchanga iko katika kila mahali, so ndio maana inaleta gharama chini, sababu unatengenezea yale matofali pale karibu na kwako, so bei ya kutengeneza nyumba inakuwa ni ya chini, na watu wanaweza kuitumia hiyo teknolojia kupata majumba mazuri na ambayo ni inastahili mwanadamu kuishi.
Sasa pia uzuri kwa hizi expo tunaona tunaweza kushirikiana pamoja na government. Kama sasa leo tuko na State Department inahusisha mambo ya affordable housing. Kuna mambo mingi na information mingi tunataka watu wajue. Hii expo ni mzuri sana kwa sababu tumeweza kushirikiana na ofisi tofauti za serikali. Na unakumbuka tunasema tuna build, tunajenga daraja. Ikiwa kuna expert information watu wanaweza pata kutoka serikali, sisi tunaongea na hiyo.